Leo tupo kuona mengi sana kuhusiana na sakata la ugomvi mkubwa kabisa ambao unaendelea mtandaoni Instagram baada ya Mange Kimambi kuingilia ugomvi wa Zari pamoja na Wema Sepetu. Of course tumeshuhudia Diamond Platnumz alipoenda South Africa mwezi uliopita, kuna picha pamoja na video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alituonesha pale alipofika nyumbani kwa Zari the Boss Lady alipokuwa na enjoy na watoto. Lakini kuna picha ambazo tumejionea Diamond Platnumz amepiga akiwa na mapozi tofauti tofauti akiwa na Zari the Boss Lady, mpaka watu wakawa wanajiuliza Zari na Diamond Platnumz kuna nini kinaendelea. Sasa leo Mange Kimambi ametoa siri nyingine nzito kabisa ambayo hatukujua kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Ugomvi wa Zari pamoja na Mange Kimambi ni ugomvi wa muda mrefu sasa, na kuna vitu vingi sana ambavyo tumeona na kushuhudia jinsi ambavyo Mange Kimambi alikuwa anamponda Zari the Boss Lady. Lakini kuna baadhi ya watu walisema kwamba Mange anamsingizia Zari the Boss Lady, lakini leo Mange Kimambi ametoa siri nyingine mpya kabisa kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Nikuombe hapo chini kuna alama ya kengele na hapo pembeni kuna neno limeandikwa subscribe, naomba uweze kabonya hilo neno la subscribe. Pembeni kuna alama ya kengele pia, utabonya hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila siku. Basi inasemekana baada ya Diamond Platnumz kwenda nchini South Africa alipata sehemu ambayo yeye alikuwa anaishi pale pamoja na crew nzima ya WCB ambao waliondoka nao Tanzania. Lakini kwa Zari alikuwa anaenda siku moja moja, anaenda kwa Zari kuwasalimia watoto, lakini pia kumsalimia Zari the Boss Lady. Sasa kama unavyojua vizuri, Zari the Boss Lady tayari alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la King Bae, na tunajua kabisa Zari na King Bae walianza mahusiano toka mwaka jana, mwaka 2020 mwishoni mpaka mwaka huu wapo pamoja. Lakini Diamond Platnumz alipoenda South Africa, inasemekana kwamba Zari aliamua kumtimua King Bae aweze akapumzike sehemu ili yeye pamoja na Diamond Platnumz waweze kuwa na good time. Yeye pamoja na Diamond Platnumz waweze kulea watoto vizuri katika mambo yote ya co-parenting. Basi moja kwa moja kuna jambo ambalo lilitokea. Inasemekana kwamba Zari the Boss Lady hisia yake bado ipo kwa Diamond Platnumz, hisia zake za kimapenzi bado zipo kwa Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, anasema kwamba Diamond Platnumz akiwa tayari kurudiana na Zari muda wote, Zari yupo tayari kurudiana na Diamond Platnumz. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Inasemekana Zari the Boss Lady bado anamuomba Diamond Platnumz warudiane usiku kucha, lakini mtu ambaye hayupo tayari kuyarudisha mapenzi ni Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz hayupo tayari kurudisha mapenzi kwa Zari the Boss Lady. Kuna sababu mbalimbali ambazo huenda zikamfanya Diamond Platnumz asiwe tayari kurudisha mapenzi kwa Zari the Boss Lady. Mange Kimambi anasema kwamba sababu ya kwanza ni mwonekano wa Zari the Boss Lady. Inasemekana mwonekano wa Zari the Boss Lady ana kwa ana, live live, inaonekana kwamba Zari hana mwonekano wa kuvutia kama ule mwonekano ambao tunauona Instagram. Kiukweli kabisa kuna picha mbalimbali nzuri, kuna picha tamu kabisa ambazo Zari anatupia Instagram na sisi tunazipenda, lakini inasemekana kwamba live live Zari hana mwonekano wa kuvutia, na hiyo ndio sababu ya kukataliwa kurudiana na Diamond Platnumz kila kukicha. Unakumbuka vizuri Zari alikuja Tanzania mwaka jana mwishoni mwezi Novemba. Na alipokuja Tanzania mama Diamond Platnumz tuliona anashangaa muonekano wa Zari, na Zari alisema kwamba amenenepa kutokana na lockdown ya corona ambayo ilikuwepo South Africa 2020. Hiyo ndo ilipelekea Zari kunenepa sana. Lakini picha ambazo tulikuwa tunaziona Instagram, Zari alikuwa anaonekana kawaida tu, lakini alipokuja Tanzania kwenye kamera za kibongo zikaanza kumnenepesha Zari na kuonekana kwamba Zari amepoteza mvuto kabisa, amepoteza muonekano wake wa kawaida.
Zari ameonekana ni mnene na ana manyama uzembe. Hivyo basi Mange Kimambi leo amefichua siri ya kusema kwamba Diamond Platnumz huwa anamkataa Zari kutokana na mwonekano wake ule ambao anao sasa hivi kule South Africa. Lakini sisi Instagram tunaona Zari yupo fresh kabisa, Zari yupo bomba kabisa. Huenda kuna application ambayo anatumia kwa ajili ya kurekebisha mwonekano wake uweze kuwa mzuri kidogo. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea Instagram siku ya leo, na stori kubwa kabisa ni Mange Kimambi kuingilia ugomvi kati ya Zari pamoja na Wema Sepetu, ambapo siku za nyuma tunaona kabisa Zari alikuwa anamtukana Wema Sepetu kutokana na muonekano wake kwamba Wema amebaki kichwa tu, kichwa kama bofro. Hayo ni mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea moja kwa moja kupitia Instagram siku ya leo, na Mange Kimambi anazidi kufichua siri mbalimbali. Mange amepata kuandika maneno haya kuhusiana na Zari the Boss Lady. Amesema Zari angekuwa mzuri bado, Zari angekuwa mzuri bado, kwa nini anamng'ang'ania Diamond Platnumz hadi leo? Si angekuwa ameshapata wakina Dangote, mbona anakimbizana na kimwanaume hakina hela kabisa? Akimuona Diamond Platnumz anamtimua huyo mwanaume ndani akatafuta sehemu nyingine ya kukaa, na baadaye anasingizia Ramadhani. Eti Ramadhani, Ramadhani si eti anasema Ramadhani. Ramadhani si anajibebisha kwa dai, ila boyfriend ndo anasubiri hadi Ramadhani iishe. Haki wanaume tafuteni hela, maana sio kwa dharau ambazo yule mwanaume anafanyiwa. Baadaye anakuwa kama mandingo. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi akielezea namna ambavyo mwanaume yule alipisha Diamond Platnumz aingie mule ndani aweze kuwa free na Zari the Boss Lady, na baada ya Diamond Platnumz kuondoka ndipo yule mwanaume alirudi, lakini Zari alisingizia kwamba sababu ya yeye na yule mwanaume kutokuwa karibu ni sababu ya Ramadhani. Lakini kama Ramadhani, kwa nini Zari alikuwa karibu na Diamond Platnumz kipindi chote cha Ramadhani? Hiyo ni story kubwa sana ambayo inaendelea siku ya leo. Hapo chini kuna nafasi yako wewe shabiki kuachia comment yako, utachia hapo comment bila kusahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.